Haleluya, haleluya. Ni kibali kingine tena kilichokuwa kizuri kabisa mbele za Bwana kwa ajili ya kuiona siku hii ya leo. Hebu angalia siku ya leo inapopendeza. Hebu angalia siku ya leo ilivyo nzuri. Haina jua kali, ina mawingu kidogo, upepo uko vizuri kabisa. Yani upepo ni sifa mbele za Bwana. Miti inalala, inainuka, inalala, inainuka. Ile asili leo ni wema wake Mungu uliye mkuu sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni namna gani ambavyo tunaweza kumtukuza Bwana? Maana maandiko yanasema hata usipomsifu wewe atainua hata mawe. Leo katika asubuhi hii, wema na uaminifu wake na uzuri wake, wengi hatujaamka kumsifu yeye, bali anaamka anaanza kusifiwa na kuinua miti na upepo umsifu yeye. Hebu badilika mwana wa Mungu. Hebu badilika mwana wa Mungu mahali ulipo, kokote kule uliko, badilika. Mgeukie Bwana na umsifu yeye katika asubuhi. Umwabudu yeye katika asubuhi. Umuombe yeye katika asubuhi. Hakika itakuwa ni jambo zuri na la kupendeza sana mbele za Bwana. Amen. Kwa majina naitwa Pastor Peter, nikiwa chini ya mtu ya neema, chini ya neema inayofanya kazi katika madhabahu hii, chini ya mtu wa Mungu baba yetu ssrolinga. Neema ni kubwa na inaendelea kufanya kazi. Hivi tulivyo ni kwa sababu ya neema ambayo imeachiliwa juu yake. Ni upendeleo hali ya juu sana. Haleluya. Hebu basi nataka nikuambukize na wewe mahali ulipo, hichi ambacho tunakiishi, hichi ambacho kinafanya kazi mahali hapa, kiweze kufanya kazi juu yako, kiweze kufanya kazi juu ya biashara, kiweze kufanya kazi juu ya elimu, kiweze kufanya kazi juu ya kazi, kiweze kufanya kazi juu ya kazi yako. Ambavyo wazee 24 na malaika wanavyomwabudu Mungu, wanainama na kuinuka. Ndimo unavyoona katika siku ya leo. Ni wema wake Mungu uliye mkuu sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni namna gani ambavyo tunaweza kumtukuza Bwana? Maana maandiko yanasema hata usipomsifu wewe atainua hata mawe. Leo katika asubuhi hii, wema na uaminifu wake na uzuri wake, wengi hatujaamka kumsifu yeye, bali anaamka anaanza kusifiwa na kuinua miti na upepo umsifu yeye. Hebu badilika mwana wa Mungu. Hebu badilika mwana wa Mungu mahali ulipo, kokote kule uliko, badilika. Mgeukie Bwana na umsifu yeye katika asubuhi. Umwabudu yeye katika asubuhi. Umuombe yeye katika asubuhi. Hakika itakuwa ni jambo zuri na la kupendeza sana mbele za Bwana. Amen. Kwa majina naitwa Pastor Peter, nikiwa chini ya mtu ya neema, chini ya neema inayofanya kazi katika madhabahu hii, chini ya mtu wa Mungu baba yetu ssrolinga. Neema ni kubwa na inaendelea kufanya kazi. Hivi tulivyo ni kwa sababu ya neema ambayo imeachiliwa juu yake. Ni upendeleo hali ya juu sana. Haleluya. Hebu basi nataka nikuambukize na wewe mahali ulipo, hichi ambacho tunakiishi, hichi ambacho Kinafanya kazi mahali hapa, kiweze kufanya kazi juu yako, kiweze kufanya kazi juu ya biashara, kiweze kufanya kazi juu ya elimu, kiweze kufanya kazi juu ya kazi, kiweze kufanya kazi juu ya kazi yako, kiweze kufanya kazi juu ya watoto wako. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea hiyo neema ya Mungu, pokea hiyo neema ya Roho Mtakatifu, pokea hiyo neema ya Yesu Kristo na ifanye kazi kwako katika jina la Yesu Kristo. Hebu mahali ulipo sasa, ungana nami katika kumshukuru Mungu. Tukamshukuru Mungu kabla hatujaendelea na hatujaanza kitu chochote. Hebu ungana nami sasa katika kumshukuru Mungu. Hebu mpe Mungu hata dakika 3, 4, 5 katika kumshukuru yeye, maana yeye ni mwema, yeye ni mzuri na mwaminifu. Uaminifu wake ni mkuu sana. Hebu paza sauti yako mbele za Bwana mahali ulipo. Paza sauti yako mbele za Mungu mahali ilipo. We kijana, bado kijana mzuri kabisa, binti, mama, baba, hata kama unaona muda wako umekuacha kukimbia ofisini kwako, kazini kwako, kwenye biashara, mnadani. Wengine wanakuwa wanaelekea mnadani. Naona mmoja anaelekea mnada wa ng'ombe. Kwenda machinjioni, kwenda kuandaa mazingira ya biashara. Hebu tenga muda wako basi na mimi tuungane na mimi tumshukuru Mungu. Hebu mwambie Mungu asante. Wengine wanaelekea ofisini, wengine wanakimbia airport, wengine wanakimbia stand ya mabasi, wengine kwenye vituo vya daladala, wengine wako kwenye gari, wengine upo kwenye gari lako, mwingine ndio unatoka kazini kwako, ulikesha usiku kucha kazini, wala hujapata muda wa kumwomba Mungu. Hebu sasa utumie muda huu, mtumie muda huu kumshukuru Mungu. Utumie muda huu kumshukuru, si nguvu zako, si kwa akili zako, si kwa uweza wako, si kwa elimu, si kwa fedha zako. Hebu mshukuru Mungu sasa, mwambie Bwana asante. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Yote yanaonekana na yatendeka, yote ni kwa sababu yake Mungu, yote ni kwa sababu ya wema wake Mungu, yote ni kwa sababu ya matendo yake Mungu, yote ni kwa sababu Mungu amesema ndio, yote Mungu amesema ndio, hakuna anayepinga, hakuna anayesema hapana. Hebu mtukuze Bwana sasa, hebu muinue Bwana Yesu, mwambie Mungu asante, Mungu asante, mwambie Mungu asante, Mungu asante. Enduramashandarika yandurikurabasikitia riama yanduramanderabasiki rikushandariamandarabasikitia robo shati karabasiki robo riabasiki riama yanduria mandarabasiki riamandi orikushandaria riamandi oshandu hori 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 shukurabasikitia yanduria masindirama onarabashandarabasiki riamadia oshandarabasiki nalabasakaraba likushanda rikatarabasiki rikatarabasaya rikatarabasanta rikatarabasanta rikatarabasiki riaba onarabasiki riabasiki. Yesu Kristo, ona ulivyoamsha salama hiyo familia, ona ulivyowajaza akili na uwezo mzuri, ona ulivyowapigania, ona biashara inavyopendeza na kuchanua, ona Mungu unavyowatendea, ona Mungu unavyozirika, ona Mungu unavyotenda, ona Mungu unavyonena, ona Mungu unavyoenenda, ona Mungu ambavyo unatupenda, ona Mungu mnavyoenenda pamoja nasi, ona Mungu unavyoiandaa vyema siku ya leo kuanzia asubuhi mpaka jioni, ona Mungu matendo yako yanavyozirika, ona Mungu pepo na miti na mimea na viumbe vyote vinavyokuabudu asubuhi ya leo. Hakika wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu, asante Yesu mwana wa Mungu aliye hai, asante Mtakatifu wa watakatifu Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Karibu Roho Mtakatifu tusaidie, karibu Roho Mtakatifu tusaidie, karibu Roho Mtakatifu tusaidie, katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen.
Basi hebu nenda pamoja nami sasa katika kipindi chako hichi Amka na Haleluya TV, ambacho kimekuwa ni kipindi cha baraka, kimekuwa ni kipindi cha upenyo, kimekuwa ni kipindi cha kufunguliwa, kimekuwa ni kipindi ambacho kinakujenga. Naona unajengeka. Naona Roho Mtakatifu anatembea na wewe, hasa pale unapofuatilia kipindi hichi. Mambo yanabadilika, unaona utukufu na ukuu wa Mungu, unaona mbingu zinafunguka katika biashara yako, katika ofisi yako, katika kazi ya mikono yako, nyumbani kwako, mahali popote kwenye safari yako, chochote unachokifanya, mbingu zinafunguka na zinajibu. Na zikafanye hivyo hata leo, na ikawe hivyo kwako, na ikawe hivyo kwako, na ikawe hivyo kwako, na ikawe hivyo kwako, na ikawe hivyo kwako mama, na ikawe hivyo kwako kijana, na ikawe hivyo kwako, na ikawe hivyo kwako hata kwenye huduma yako, kwenye utume wako, kwenye utumishi wako, kwenye kila idara unayosimama kufanya, ikawe hivyo, mbingu zikafunguke, mbingu zikafunguke na zikakutazame kwa namna ya kipekee, mbingu zikafunguke na zikakuangalie kwa namna ya ajabu, mbingu zikafunguke na zikuangalie kwa namna isiyokuwa ya kawaida, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu, haleluya. Basi leo nataka nikufundishe, nikukumbushe asili yako. Asili yetu. Leo tunaikumbushana kwa habari ya asili yetu asubuhi ya leo. Ndio maana unaona utukufu wa Mungu na uwepo wa Mungu upo mkubwa sana mahali hapa. Naamini hata wewe mahali ulipo ukishakamatwa tayari na uwepo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ameshakukamata. Maana uwepo wa Roho Mtakatifu leo si wa kawaida. Si wa kawaida katika siku hii ya leo. Ni mkubwa kuliko vile ambavyo unadhania. Cha kusaidia wewe, ondoa mazoea. Unajua mazoea ndio yanaondoa watu kuona uwepo wa Mungu. Mazoea ndio yanayofanya watu wasimuone Mungu. Mazoea ndio yanayofanya watu wamuone Mungu kana kwamba ni mtu, kana kwamba ni mwanadamu, kana kwamba yeye ni rafiki, kana kwamba yeye ni jamaa. Ondoa mazoea kabisa, utashangaa, utashangaa kila ambacho unakifanya na unachokiwaza kinaenda katika mustakabali mzima wa kimbingu, na mbingu zinashuka kufanya, na mbingu zinashuka kusaidia. Hautatumia nguvu nyingi, hautatumia akili na kuwaza kwingi wala muda mwingi, bali mbingu zitawaza kwa ajili yako, mbingu zitatenda kwa ajili yako. Haleluya, haleluya! Utukufu wa Mungu ni mkubwa sana, na uwepo wa Mungu mahali hapa ni mkuu sana. Asili yetu. Kwa nini naongelea asili yetu? Moja kwa moja na kupeleka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26. Mungu akasema kwamba na tumfanye mtu. Na tumfanye mtu. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Haleluya. Asili yetu ni wapi? Asili yetu kwa maana hiyo ni mbinguni. Asili yetu kwa maana hiyo ni Mungu. Asili yetu kwa maana hiyo ni Roho Mtakatifu. Asili yetu kwa maana hiyo ni Yesu Kristo. Maana wao wanaishi katika Roho, wao wanatenda katika Roho, wao wanaenenda katika Roho, wao wanafanya katika Roho. Na sisi tunapaswa kuenenda na kutenda katika Roho vile vile, maana asili yetu ni mbinguni. Kama Mungu alisema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Haleluya, haleluya. Hapo lipo ungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi kama unaamini kwamba asili yako ni mbinguni. Hakuna, kwa maana hiyo, hakuna jambo lolote ambalo linaweza sasa likashindikana, linaweza likawa gumu kwako, linaweza likawa na upingamizi kwako. Kwa nini? Kwa sababu umejua asili hii ya kwamba asili yako wewe si mtu wa duniani, asili yako wewe ni mbinguni, asili yako ni uungu ndani yako. Ni nini utakachokitamka kishindikane? Hebu badilika kuanzia sasa. Yes. Badilika kuanzia sasa. Uanze kujiona wewe si mwanadamu wa kawaida. Uanze kujiona wewe asili yako si hapa duniani. Asili yako si kupotea na kuisha hivi hivi. Asili yako ni mbinguni. Na watu wote wa mbinguni wana kitu cha kutengeneza hapa duniani. Wanapokuja kuondoka, historia inabaki kubwa. Maana wana asili yao ni mbinguni.
Uliona Yesu Kristo, historia yake aliyoiacha hapa duniani ni ya kuchezea, ni ya kawaida, ni ya kitoto, ni kitu ambacho si cha kawaida. Kwa maana alijua asili yake si hapa dunia, asili yake ni mbinguni. Akafanya yaliyo ya mbinguni akayaleta hapa duniani, yakaonekana hapa duniani. Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sisi tunavyoonekana ni sura ya Mungu, tunavyoonekana ni asili ya Mungu. Tunachokitenda tunatenda kwa namna ya Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa maana nyingine na kwa lugha nyingine, wewe ni neno linalotembea, neno lililotoka ndani ya kinywa cha nani? Kinywa cha Mungu. Akasema na tumfanye, akasema, kumbuka alikuwa hajaanza kumfanya mtu, akasema na tumfanye, tayari wewe ukafanyika, tayari wewe ukaumbwa. Asingesema na tumfanye mtu, asingetokea mtu yoyote akukuumba, asingetokea mtu yoyote akufanya kuwa kama yeye, kuwa kwa asili yake na mfano wake. Akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Alivyosema tayari jopo la wale wote waliokuwa wamekaa nao wakumsaidia wakaanza kuingia kazini ili kuumba mwanadamu mwenye sura kama Mungu, mwenye mtembeo kama Mungu, mwenye kuongea kama Mungu, mwenye kushika kama Mungu, mwenye kuwaza kama Mungu. Haleluya. Yesu Kristo wakati wake akasema, na mfanye biashara mpaka mtakaporudi. Hata hiyo biashara kumbe unaifanya ilitoka kwa Mungu. Maana alisema tufanye biashara. Hata hiyo kazi unaifanya, kazi ni neno ambalo lilitoka kwake. Hiyo yote inaonesha asili ya kitu. Asili yetu ni wapi? Ni mbinguni. Haleluya. Kama una jirani yako kwenye gari na mnafuatilia kipindi pamoja, una mtu wako hapo kwenye familia yako wa karibu, mnafuatilia kipindi pamoja, hebu mwambie jirani, asili yako si hapa duniani. Jirani, asili yako ni mbinguni. Kuanzia leo kile unachokifanya kifanye kwa namna ya mbinguni. Kwa maana hiyo unakuta mambo mengi ya watu wengi yanashindikana. Mambo mengi ya watu wengi hayapigi hatua. Mambo mengi ya watu wengi hayasogei. Mambo mengi ya watu wengi hayaonekani matunda na matokeo mazuri, kwa sababu wanayafanya kwa namna ya asili ya duniani, na huku wao ndani yao asili yao ni mbinguni. Sasa ni vitu viwili ambavyo vinavichanganya, lazima na vyenyewe vikuchanganye. Sasa kuanzia leo sema nakataa kuchanganya. Sema nakataa kuchanganya. Kwa hiyo unakuta mtu anafanya kazi miaka ya kutosha na kila anachokipata ni sawa sawa na mtu ambaye amefanya kazi miaka 5. Kwa nini? Kwa sababu anaitegemea hiyo kazi kwa namna ya kiduniani, na akasahau hiyo kwamba hiyo kazi amepewa ni neno kutoka kwa Mungu, na hiyo kazi anapaswa aifanye kwa mfumo na kwa taswira ya kimbingu, kwa namna ya kimbingu. Ni unashangaa sasa inaleta matunda na kuzaa matokeo ya namna ya kimwili. Haleluya. Mara leo wananiwangia ili nitoke kwenye niachiopewa nafasi niliyo nayo. Wananifuatilia kuta uchawi. Wananifuatilia usiku wa manane kwenye ndoto, wananikemea. Hii kazi, hiyo nafasi utaona hiyo biashara unayoifanya, utaona. Wewe ukashaona hayo yote asubuhi hii, kaa na ufikirie kwamba asili yangu ni wapi? Asili yangu ni mbinguni.
Na kama asili yangu ni mbinguni, mimi si mtu wa kukemewa na mapepo kwenye ndoto. Mimi ni mtu wa kufundishwa na kuelekezwa na malaika watakatifu kutoka mbinguni juu ya utendaji kazi, juu ya utendaji biashara, juu ya utendaji wa elimu yangu, juu ya usomaji wangu, juu ya watoto wangu, juu ya ndoa yangu, si kwa kutegemea akili za duniani, bali kwa kutegemea akili kutoka mbinguni. Ndipo utaona mambo yanaenda vizuri na sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Asili yetu ni mbinguni. Na ndio ufanye mtu kwa mfano wetu. Mungu hakuwa peke yake. Anaongea na Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hakuwa peke yake. Alikuwa na jopo limemzunguka. Wakaona si vyema, wakikaa kwa jadili. Je, wewe unapoamka unajadili hata kidogo na mke wako kwamba na tuende kufanya biashara kwa mfano wa kimbingu na malaika uweze kushuka kuhudumia biashara sawa sawa na neno la Kristo alisema, mfanyeni biashara mpaka nitakaporudi. Huo ndio mfano wa kimbingu. Je, mnafanyaga hivyo hata na mke wako? Unafanya hivyo na mume wako? Unafanya hivyo na watoto wako? Unafanya hivyo we kijana unaenda chuo, unaenda shule. Je, unafanya hivyo na familia yako na wadogo zako unaosoma nao, kwamba na tukasome na Mungu atusaidie kwa namna ya kimbingu tusiweze kuishia njiani? Kwa nini naongea hivyo? Ni kwa sababu mtu yoyote ambaye anafanya vitu kwa mfumo wa kimungu, wa kimbingu, sijawahi kuona akiishia njiani. Sijawahi kuona kamwe akiishia njiani. Kila ambacho anakianzisha lazima akimalize. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alisema amfanye mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Hapo alikuwa na kikao akasema. Baada ya hapo ukifuatilia kitabu hichi hichi utakuta utendaji kazi unaendelea. Na baada ya kuona utendaji kazi unaendelea, hakuishia hapo, akaendelea kufanya mambo mengine, akampa kumiliki, akammilikisha, akampa kutawala, akampa uongozi, akampa kila kitu. Kama angekuwa ni mtu ni Mungu wa kuishia njiani, asingempa kutawala, asingempa kumiliki, asingempa kusimamia, asingempa kuongoza. Angemfanya tu akamweka pale, akakaa, akasema kwamba atajijua mwenyewe na biashara yake, atajijua mwenyewe na elimu yake, atajijua mwenyewe na kazi yake. Lakini akaona haitoshi, ngoja afanye mpaka akamilishe, apate kitu kizima. Na wewe katika asubuhi ya leo unapofuatilia kipindi hichi, unaposikiliza kipindi hichi, haijalishi ulipo, haijalishi mahali utakapokuwepo, lakini kaa chini, fikiria kwamba mimi ni asili yangu ni wapi? Ni mbinguni. Je, mbinguni kuna hasara? Hapana. Kwa nini hasara iingie kwenye biashara yangu? Kama mimi ni asili yangu ni mbinguni, kwa nini hasara iwe kwangu? Na ukikuta inaendelea, kaa ujichunguze kwamba asili yako kuna mahali haijashika vizuri mbinguni. Halo? Unanielewa vizuri? Naona mtu mmoja yuko makini kweli, yuko makini kweli kusikiliza. Yes, ndivyo ilivyo. Asili yako mpendwa ni wapi? Na hicho unachokifanya asili yake ni wapi? Hiyo kazi unayoifanya asili yake ni wapi? Shangaa wengine asili ya hicho unachokifanya ni kuzimu. Hasa ukijitutumua kumkimbilia Yesu, Na huku bado umeshikilia hicho unachokifanya, lazima utavutwa. Shetani hatakubali kukuachia ukitimize, lazima atakuvuta chini. Unaona? Lazima atakuvuta chini. Ndio hapo maroho stagnation spirit yanaanza kazi. Maroho kina Riwi Hassan, Riwi Hassan yanashambulia. Kwa nini? Kwa sababu we asili yako ni mbinguni, na kile unachokifanya asili yake ni kuzimu. Sasa hawezi kuruhusu na kukubali kuona unafanikiwa ukiwa unamtegemea Yesu na huku wao ndo amekupa ufanye hicho unachokifanya. Lazima atakishambulia. Sasa kuanzia sasa, kaa chini, angalia asili yako ni wapi. Kama ni mbinguni, na hicho unachokifanya kikabidhi moja kwa moja mbinguni, na chenyewe kibebe asili ya kimbingu, na umwambie Mungu kwamba sijawahi kuona mtu mwenye asili ya kimbingu akiishia njiani. Sijawahi kuona mtu mwenye asili ya kimbingu akiferi kwenye elimu. Sijawahi kuona mtu mwenye asili ya kimbingu hata akipita katika majaribu makali katika moto akikana imani. Sijawahi kuona mtu mwenye asili ya kimbingu hata akifanywa namna gani anaweza kuacha na kufanya kitu kingine. Hapana. Mtu yoyote mwenye asili ya kimbingu anafanya kitu mwanzo mpaka mwisho kinakamilika. Hakuna hasara, hakuna kukataliwa, hakuna kuonewa, hakuna kudharaulika, hakuna chochote kitakachofanyika kibaya, hakuna chochote. Mtu mwenye asili ya kimbingu kila anachokifanya kinafanikiwa kwa jina la Yesu. Kinafanikiwa. Amen. Kinafanikiwa. Sasa nataka asubuhi hii nigeuze asili yako, ile asili uliyozaliwa nayo, ikuachie hiyo asili ya ukoo na nikuunganishe na asili ya kimbingu. Asili ya kuumbwa kwetu ni mbinguni, si hapa duniani, si kwenye huo ukoo. Asili ya hiyo biashara unayoifanya, asili ya hiyo kazi unayoifanya, asubuhi ya leo nataka niigeuze ionekane kuwa ni asili ya mbinguni. Ikiwa ni asili ya mbinguni, utashangaa unapata wateja. Utashangaa bidhaa hazikai dukani, zinashambuliwa na wateja, kwa sababu asili yake ama made in heaven, from heaven, from heaven. Uko tayari nikuombee? Ukimbia kazini, ukiwa unakimbia chuoni, hayo masomo unayosoma lazima yageuzwe na upate ufahamu wa kuelewa kimbingu zaidi. Tunamuona Luka. Luka alikuwa ni tabibu. Luka alikuwa ni tabibu. Hakuna mtu aliyetibiwa na Luka akafa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anatibiwa na mtu asili ya mbinguni, na matibabu alikuwa anayapata matibabu kutoka mbinguni. Ikishindikana kimwili, anatibiwa kiroho pale pale, na mtu anaendelea kuishi. Sasa wewe ndugu yangu unahangaika usiku na mchana, unahangaika. Right ungejua, right ungejua. Hebu mruhusu Roho Mtakatifu sasa. Mruhusu Roho Mtakatifu sasa aingilie kati hiyo asili. Mruhusu Roho Mtakatifu aingilie kati hiyo asili.
Ruhusu Roho Mtakatifu aingilie kati hiyo asili, aingilie kati hiyo asili, hiyo asili, hiyo asili yako, hiyo asili yako ambayo imepindishwa, hiyo asili iliyopindishwa pindishwa, hiyo asili iliyoshikiliwa shikiliwa, hiyo asili iliyozuiliwa zuiliwa, hiyo asili iliyozuilika, hiyo asili, hiyo asili, hiyo asili mpendwa, hiyo asili ya biashara. Yes. Uwepo wa Roho Mtakatifu kuguse sasa. Uwepo wa Roho Mtakatifu kuguse. Uwepo wa Roho Mtakatifu kuguse. Uwepo wa Roho Mtakatifu guse asili yako. Guse asili yako. Guse asili yako. Guse asili ya biashara yako. Guse asili ya ndoa yako. Mungu alimpa Adamu mke kwa asili ya kimbingu kabla ile balaa halijatokea. Walikuwa akiishi vyema na Mungu, ndo maana alipenda kuwatembelea kila jioni katika bustani ya Edeni. Alikuwa akiwatembelea. Kwa nini? Kwa sababu ya ile asili ya upendo aliyoweka ndani, sababu ya ile asili aliyokuwa nayo yeye, akawa nawatembelea ili na wao kuambukiza ile asili ya upendo, kuambukiza hata juu ya wao ya kufanya kazi. Asili yoyote ya chuki, asili yako, asili ya machukizo sio asili yako. Asili ya uchungu sio asili yako. Asubuhi tuna uchungu sio asili yako. Nataka nitoe sasa ndani yako hiyo asili, toka ndani yake. Asili ya madeni, toka ndani yake, toka ndani yake, toka kwake kwa jina la Yesu, toka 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 kwa jina la Yesu. Kila asili, asili ya madeni. Maana madeni, ukiwa na madeni wewe ni mtumwa kwa akopeshaye. Kwa unajikuta unajitengenezea asili ya kuwa mtumwa kwa aliyekukopesha. Sasa si rekodi nzuri wala si asili nzuri. Naifuta kwa jina la Yesu. Nikishaifuta na kufungulia milango asubuhi ya leo, upokee simu za watu ambao watakusaidia kukupa ufahamu wa namna gani ambavyo deni hilo utalimaliza kwa muda mfupi. Naifuta hiyo asili ya madeni ndani yako. Naifuta hiyo asili ya madeni ndani yako. Naigeuza ikawa asili ya kukopesha. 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 Nakufungulia milango asubuhi ya leo, upokee simu za watu watakaokupa ufahamu. Angalia Daniel alimwomba Mungu, Mungu akampa ufahamu wa kumtoa mfalme Nebukadreza katika ile ndoto aliyokuwa imeiota, katika ile matisho. Baada ya kuota ndoto alitishika, aliweweseka, alijaa hofu. Lakini ufahamu mtu mmoja ambaye ni Daniel ukamweka mfalme Nebukadreza kuwa katika na kujua kwamba kuna hali unayopitia, Kutoka katika hiyo asili ya kudaiwa, kutoka katika hiyo asili ya kudaiwa. Sasa utapokea simu ya mtu mmoja mwenye ufahamu, mwenye ufahamu, mwenye ufahamu, mwenye ufahamu, mwenye ufahamu, mwenye ufahamu. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Hiyo ni simu moja ya mtu mmoja mwenye ufahamu atakayekupa ufahamu wa kuwamaliza kulipa hayo madeni, atakayekuelekeza njia sahihi ya wewe kufanikiwa kumaliza hayo madeni. Na ukimaliza, nguvu ya kukopesha itaanza kufanya kazi ndani yako. Sasa hivi huwezi, hata kama ukijitahidi kwa namna gani hauwezi, kwa sababu unadaiwa. Kwa sababu unadaiwa. Lakini ukishamaliza hayo madeni, hiyo nguvu ya kuwakopesha uliowakopa inaanza kufanya kazi ndani yako. In Jesus name. Jesus. Amen. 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 Bwana Yesu akubariki sana. Bwana Yesu akubariki sana kupitia kipindi hichi Amka na Haleluya TV. Asante Roho Mtakatifu. Amen.